Kipengele chochote. Ndio maana dhambi kama dhambi, ambia enendeni ulimwenguni mwote mkaihubiri injili kwa kila kiumbe. Neno la muhimu hapa, mokle hapa ni kila kiumbe. Unaposikia kila kiumbe, haijaacha kipengele chochote. Ndio maana dhambi kama dhambi, hata ikijificha kwa wanasiasa, mtumishi wa Mungu anakwendaga kuifunua. Dhambi kama dhambi ikijificha kwa watumishi wanaojiita wa Mungu, wa Mungu wa kweli anakwenda kuifunua. Dhambi kama dhambi ikijificha kwa community ya Wabembe, mtumishi wa Mungu wa kweli anakwenda kufunua. Kwa hiyo ninachotaka hapa kuongea, kazi kubwa ya mtumishi wa Mungu ni kwa sababu inaitwa Injili. Injili ni habari njema iletayo wokovu. Na inapoitwa habari njema, kazi ya habari njema ni kukanusha habari mbaya. Kwa hiyo pasingelikuwa habari njema bila habari mbaya. Kama ukisikia Injili ni habari njema, yani kuna habari mbaya. Hii habari mbaya tunaitoa wapi? Mwanzo 3. Hakika hautakufa. Habari mbaya hiyo. Shetani ameleta kwa mwanadamu, mwanadamu akaamini hiyo. Kwa njema ambayo itakayomwelekeza huyo mwanadamu ili aweze kurudi kwenye picha na sura yake. Sasa nina kitu ambacho nimekikemea kwa maandishi, na ni kama wanadamu wengi mmevurugika. Nimesema hivi na narudia tena kusema ya kwamba kitendo cha kuhamasisha michango kwa ajili ya vitu vya kipumbavu, mtu ameoa, mtu ameolewa, mnamfanyia vitu vingi, gharama kubwa za kipumbavu, wakati ndugu zenu wanakufa njaa Afrika. We mtu, starehe ya siku moja, starehe ya siku moja hakiwezi ikawa kitu cha kuharibu mamilioni ya pesa, wakati kuna ndugu wengine wanaumia. Siku zote nasema hivi, community ya Wabembe tunaumia kwa sababu waliopo mbele hawana maono. Unajua watu wakikosa maono, watu tunakuwa tunaishi maisha ya hovyo sana. Yaani tunafikiri vision yetu kubwa ni kuzika, ni kusapoti hivi nani, nini hapa? Hii masherehe ya kuolewa na kuoa. Amna. Mambo ya community yetu ilikuwa kwanza moja, kuendelea kukaa kwenye maadili yetu. Maadili gani mnakaa nayo? Wanavaa kama nyama, minguo imeshika makalio na matako, ndio manguo ambao wanaenda wanavaa kwenye misherehe yenu hiyo. Mnashika maadili gani? Alafu mnasema bado tuna community, bado tuna emo ya Babembe. Inafanya kazi gani? Tunashika kazi moja ya community ilikuwa ni kwa sababu tusipotezi maadili. Maadili gani mnashika? Maadili gani mnashika? Mnasema emo ya Babembe bado tuko, bado tunashika maadili. Maadili gani mnashika? Maadili gani mnashika? Sasa na watumishi mlionao hii minyumbu hii, minyumbu hii, mitumishi minyumbu hii. Inapiga tu stories za mbinguni. Tunaenda mbinguni. Wanaenda wapi mbinguni wakati kuna watu wanaumia? Unaona tu. Yesu asifiwe. Alafu mnakaa mnasema sisi ni watu wa rohoni. Sisi mambo hayawahusu. Ujinga tu kabisa huo. Unaona mambo yanaharibika alafu unajiita wewe wa rohoni, wewe wa rohoni, wewe. Wewe wa rohoni wewe. Unaona mambo yanaharibika kwenye jamii, wewe unabaki wa rohoni. Hata mjui kuna vitu vingine vya ajabu tunaongea kwa sababu wewe ukiumia mimi nina athara mimi. Biblia inaniambia nini? Kwamba ukiona jambo kwamba kulisema ni vizuri sana kulisema, wewe usipolisema huko kwako inakuwa ni dhambi. Sasa sisi tunabaki unahamasisha michango ya kipumbavu. Mtu ameoa, michango tumchangie, tumsupport, ujinga tu peke yake. Ameoa hajajipanga, ni ujinga tu. Tumsupport mtoto wetu, tumsupport. Wanalala njaa, watu wanakufa njaa. Kuna mambo mengi watu wanaumia nyumbani. Achana na hilo ambalo limeoa na kuolewa kwa ajili ya tamani, pambana na hali yake. Unajua kuna vitu vya ajabu ajabu vya kipumbavu. Mnakaa mna support. Tuna support, tuna support watoto wetu wameoana. Tuna support watoto wetu. Na mikanisa mingine ina support. Pumbavu tu na ujinga. Mimi nataka niongee nini mahali hapa? Nataka niongee hivi, neno la Mungu liko unlimited. Yaani huwezi ukasema mtumishi wa Mungu, huwezi ukaongea hili. Ndio maana mimi sinaga mipaka, mimi popote naongeaga. Hamwezi mkawa kila wakati mtu ameolewa, mnakaa mnasupport vitu, mumchangie vitu. Ni kweli msupport, lakini isije kuwa kama moja kati ya duty zetu, isije kuwa moja kati ya kazi zetu. Community ya Wabembe kazi yake kubwa kabisa ilikuwa ni kushika maadili, sio upumbavu. Sio upumbavu, hapana, sio upumbavu, sio upumbavu.
Huu ni ujinga tu, watu wanakufa na njaa. Kuna wazee hapa, wazee watu wazima hawana la kutumika, hawana kazi ya kutumika. Mnachukua pesa mnasapoti mimalaya ambayo imeshazini kama mbwa huko, mnakwenda kuisapoti hiyo kuliko kusapoti wazee. Huu ni upumbavu tu unaendelea kwenye community. Alafu mitumishi mingine ya Mungu inakaa eti ni mitumishi ya Mungu. Minyumbu tu eti mitumishi ya Mungu. Sikia maandiko hapa. Yakobo 1:27. Acheni upumbavu kabisa. Anasema hivi: dini iliyo safi isiyo na taka mbele za Mungu Baba ni hii, kwenda kutizama mayatima na wajane katika ziki yao na kujilinda na dunia pasipo na mawaa. Upumbavu leo wa mikanisa yenu hii. Kijana mwenzetu anataka kuolewa tumsapoti. Kijana mwenzetu anataka kuolewa tumsapoti. Upumbavu tu. Unasikia dini iliyo safi ni kwenda kusapoti ujinga huo. Dini iliyo safi ni kwenda kuwatizama yatima na wajane katika ziki zao. Wangapi mayatima wako hapa? Wangapi? Mmewasaidia nini nyie? Ujinga tu, ameolewa mnakwenda kusapoti. Na alafu kuna midini mingine inasapoti ujinga kama huo. Mimi siko miongoni mwa wapumbavu kama hao. Mimi sio huyo. Mimi sio huyo. Na kwenye misherehe sasa vya ajabu vinavyotokea. Vinakwenda vinavaa ile minguo yenyewe imeshika matako, alafu na mchungaji yuko pale anaendelea kuangalia matako jinsi anavyokaa kwenye nguo. Mchungaji naye ana starehe, anaona huo ndo utamu. Asema nyie mbinguni huko mnakohubiri huko aendi mtu hapa. Mbinguni haendi mtu. Hapo ilitakiwa mchungaji usimame ukanushe, hapana, haya mambo sio. Haya mambo sio. Haya mambo sio, haya mambo sio. Mnaita sherehe ya kuolewa. Upumbavu tu. Itakiwa mtu aje barikiwa kanisani kwenda nyumbani, masherehe yote kipumbavu achana nayo. Kutafuta ufanisi wa mambo. Mimi niseme nini? Jamii inaharibika hii. Jamii inaharibika hii. Miaka 5 mbele hatuna community hapa sisi. Tutabaki tunawahamasisha michango, ni sawa sawa tuna watu wowote waliamua tu kukusanyika, lakini hatuna community. Kazi moja ya Babondo ilikuwa ni kwa sababu ya kukaa kwenye maadili yetu. Maadili gani mnakaa nayo? Vitoto vyenu vinavaa kama viuni hivi. Minguo imeshika matako na mbele yenu wanapita. Maadili yako wapi ambayo mnayashika nyie? Maadili yako wapi mnashika? Tabia hiyo hiyo imeingia mpaka kwenye makanisa. Hakuna wa kuongea. Na unapoongea unaitwa eti umekosa hekima. Unaongea matusi. Matusi gani? Hujui matako wewe? Huyajui? Umekosa hekima. Hekima gani? Mbona waliongea maneno magumu sana kwenye Biblia? Umeyakosoa wapi sasa? Bwana Yesu asifiwe. Wameongea maneno ya hatari sana kwenye Biblia. Umeyakosoa wapi wewe? Tumeharibu maadili, tumekosa maadili na tuna uongozi. Unajua wakati mwingine tunakaa tunalaumu na makanisa. Makanisa hayana kazi. Hamna. Kanisa linalemewa na mzigo kwa sababu familia na community zimeharibika. Kwa sababu mtoto ambaye alifundwa na familia kabisa hawezi akasumbua kanisa. Leo kanisa tunaonekana kwamba tunalemewa na mzigo ni kwa sababu huku kwenye familia na jamii huku watoto wameachiwa uhuru sana. Mleta uzungu. Wewe huwezi ukawa mzungu. Unajua wazungu kuna baadhi ya vitu wanafanya kuharibu tu Mwafrika. Wa China wametengeneza dawa za kukomaza matako. Unapiga shindano matako yanakuwa makubwa. Angalia wa China kama wanayo. Waangalie wa China kama wanayo. Pitia sasa hivi, nenda toka hapa kuangalia live, nenda ukaangalie wa China, uende uangalie wa China, uende ukatype wa China, uangalie kama wana matako makubwa. Dawa wanatengeneza wao za kutengeneza matako. Wa China wanazitengeneza wao, wanazileta kwetu. Angalia kama wao wanazo. Wanajua madhara yake. Na Miafrika kwa sababu ni minyani, ikitupiwa ndizi inapokea kwa nguvu zao zote. Mnakaa mnadunga chwe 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 chwe, ni matako inakuwa, faida yake ni nini? Dawa yake unakuwa kunatoka ubusa huko na vitu kaza kaza. Pumbavu tu. Miwigi mshaonaga wanavaa wigi. Wanatengeneza wao, alafu wanakuletea wewe nyani. Eti tupelekee nyani. Ushaonaga wanavaa wigi wao? Zinatengenezwa na wao. Ushaonaga wanavaa? Kwa sababu mtu ukitengeneza jambo lazima wewe uwe mfano wa kuigwa. Wazungu wanavaa uchi. Wanavaa uchi vibaya. Na wenyewe wanajifanya kama hawashawishiki. Sisi minyani tumeshapokea. Ni kila kitu mzungu anafanya na sisi tuko nacho. Maadili ya Mwafrika sio hayo. Unajua kuna vitu ambavyo kuna desturi za kuachana nazo, yes. Lakini kuna desturi unatakiwa ushikamane nazo. Watu tunapoelekea sipo.
Na wasipotokea wahubiri ambao watakuwa wamekunywa pombe kama mimi, waongee maneno kama haya, hakuna tutakapoelekea. Leo hii mnaona kuongea maneno haya ni vitu vya aibu sana. Ngojeni mbele mtaviona wazi wazi. Mimi nawaambia kaeni kimya muone. Mbeleni huko tutakimbiana hapa Marekani. Wazazi wetu wanakufa. Wazazi wetu wanakufa na pressure hawa. Wane mwana shibileni mamanya kama na babino mtajua. Communities mnazileta hizi wanakalia tu michango hawa michango. Hakuna hata vikao vya kushika, vya kukaa kwenye maadili. Hata vikao vyenyewe vikiwekwa tutafanyaje? Tutachangaje? Vikao vingine watu wawekwe chini, tufundishwe maadili. Mwafrika anafaa awe 1 2 3. Leo mpaka kwenye misiba wanakuja wanavaa vinguo vimeshika matako. Mpaka kwenye msiba maiti iko pale, anakuja na kisuruali kinashika makalio. Wewe niambie, tunapoelekea sio pazuri, nakwambia. Sio pazuri, nakwambia, nakwambia kabisa sio pazuri. Sio pazuri. Mpaka msibani mtu anakuja na kinguo na kisketi kimeacha mapaja wazi kwenye msiba. Mimi nakwambia tunaumia. Tunaumia, tunaumia, tunaumia. Tunaumia na wazee wapo wanaangalia. Tunaumia. Tuko tuna watumishi wa Mungu wako rohoni. Ria baba mashaka ria masaka. Wewe mtu huwezi ukawa rohoni wakati mambo yanaharibika. Hiyo ni bangi umekunywa. Mimi nasemaga hivi, huwezi ukawa na amani wakati kuna mtu anachinjwa pale, wewe utakuwa ni kichaa. Huwezi ukawa na amani wakati mtu anachinjwa, huo ni ukichaa. Huo ni ukichaa. Huo ni ukichaa, hiyo sio amani, huo ni ukichaa. Ndugu yako amechinjwa pale, wewe unakaa unacheka. Eti ria mama mama shaka rianda. Tunaenda mbinguni. Wewe mtu, watumishi wa Mungu walipoona mambo yanaharibika, waliongea sana. Lakini nilichotaka kuongea ni nini hapa? Neno la Mungu liko unlimited. Huwezi ukalizuia. Huwezi ukaliwekea mipaka wewe. Acha kuongea vya wabondo, acha kuongea vya hivyo, vinakosa hekima. Wewe unachoita hekima ni nini? Hekima ni nini? Ni kunyamaza. Angalia waliokaa na hekima wanavyojaza misukule kanisani humo. Waangalie walivyo. Hekima, maana ya hekima ni hii. Sikia. Maana ya hekima ni kuongea jambo sahihi kwa wakati sahihi kutokana na ufahamu sahihi ulionao. Hiyo ndio hekima. Hekima sio kunyamaza, hekima ni kuongea jambo sahihi. Na mnachokiita injili nyie, au hubiri vya kwenye Biblia. Kwanza mimi nasema kuna wakati Biblia mimi sisomi. Kuna wakati Biblia sisomi. Ninaweza nikakanusha maneno, I mean, naweza nikaongea maneno, nikatoa reference kwenye hiki kitabu hiki. Hii Biblia hii imeongea kwa wakati wao hii. Hii imeongea kwa wakati akina Paulo, imeongea kwa wakati akina Yesu. Sisi wakati wetu huu akina Yesu wakati wao, au kuona watu wamevaa vimini ovyo ovyo, au kuona watu wanaangalia video za ngono ovyo ovyo. Lakini sisi wakati wetu, mimi nitaongea haya kwa sababu injili ni kuongea kitu ambacho kinaendelea kwa wakati ule. Hiyo ndio injili. Injili unaita nini wewe? Unaita kusoma kwenye Biblia? Hii ni historia. Hii ni historia, acha ujinga. Hii ni historia hii. Soma neno la Mungu. Neno la Mungu ni nini? Unaita neno la Mungu ni Biblia? Biblia ni sehemu ya neno la Mungu. Neno la Mungu lenyewe ni maelekezo yasiyokuwa na majuto mbeleni.